Vikosi vya ulinzi wa anga ya Urusi vimefanikiwa kuharibu ndege zisizo na rubani drones 53 za Ukraini usiku kucha, wakiendeleza juhudi zao za kukabiliana na vitisho vya anga. Rais wa Urusi Vladimir Putin amepunguza uzito wa mashambulizi ya hivi karibuni ya Ukraini ya umbali mrefu ndani ya ardhi ya Urusi, akiyaita yasiyo na ufanisi na akisisitiza kuwa hayataweza kubadilisha mwelekeo wa vita inayoendelea. Kulingana na Putin, utawala wa Kiev unajaribu kuonyesha mafanikio kwa wafadhili wake wa Magharibi kwa kushambulia maeneo ya raia ndani ya Urusi, jambo alilosema halitasaidia chochote. Putin pia alisisitiza kile alichokiita mafanikio thabiti ya vikosi vya Urusi nchini Ukraini mwaka huu, akisema kuwa Kremlin bado inadhibiti kwa ukamilifu mwelekeo wa kimkakati wa vita hiyo. Kwa sasa, mpango wa kimkakati uko mikononi mwa jeshi la Urusi. Mwaka huu tumekomboa takribani kilomita za mraba 5,000 ambazo ni takribani kilomita za mraba 4,900 na vijiji 219, alisema Putin. Wakati huo huo, katika hotuba yake ya kila siku usiku, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alishtumu Urusi kwa kutumia meli za mafuta kwa ajili ya ukusanyaji wa taarifa za kijasusi na operesheni za hujuma. Mkuu wa ujasusi wa Marekani pia alitoa maelekezo kuhusu jinsi Urusi ilivyotumia meli hizo zinazojulikana kama meli za kivuli, sio tu kufadhili vita, bali pia kufanya vitendo vya hujuma na kuvuruga uthabiti barani Ulaya. Matukio ya hivi karibuni ya mashambulizi ya droni kutoka kwenye meli zao ni mfano wa wazi, alisema Zelensky, akiongeza kuwa Ukraini inashirikiana taarifa hizo na washirika wake na akisisitiza umuhimu wa kupata mwitikio wa kweli dhidi ya Urusi. Kwenye uwanja wa vita, Urusi imeongeza mashambulizi dhidi ya miundombinu ya reli ya Ukraini, lengo kuu kwa sababu reli imekuwa njia ya usafiri muhimu zaidi tangu safari za ndege zisitishwe. Kampuni ya kitaifa ya reli ya Ukraini imeripoti kuwa mashambulizi hayo yaliongezeka mara mbili mwezi Septemba ikilinganisha na Agosti, huku mashambulizi ya droni yakipiga maeneo karibu na mpaka wa Urusi na mstari wa mbele yakiwemo Donetsk na Odessa. Kuongezeka huko kunakuja wakati Ukraini inaanza kupokea silaha zilizoidhinishwa na Marekani chini ya mpango mpya wa msaada wa NATO, na pia inatarajiwa msaada zaidi wa kijeshi kutoka Ulaya kufuatia tishio linaloongezeka katika sekta ya nishati. Ukraini imetengeneza dola milioni 36 za Kimarekani kulinda miundombinu yake ya umeme katika maeneo hatarishi. Fedha hizo zinakuja baada ya shambulizi kubwa la makombora na droni lililofanywa na Urusi mnamo Oktoba 3 lililolenga vituo vya umeme katika maeneo mbalimbali ikiwemo Kharkiv na Chernihiv. Kadri majira ya baridi yanavyokaribia, Kiev inaharakisha kuimarisha mifumo yake ya nishati dhidi ya mashambulizi mapya ya Urusi. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa hili kwa sasa.